It's convenient because it's quick, it's you have fresh air.
Yes, it's very easy because Holland is a biker's land. So most of the people go by bike.
Matumizi ya baiskeli yakianza pindi mtoto anapoweza kukimbia. Zaidi ya nusu ya safari za Waholanzi zinahusisha baiskeli, sababu ya baiskeli zao kuwa na miundo tofauti ikilingana na matumizi. Wazazi wakiweka viti maalum vya kubebea watoto na wazee nao wakitumia baiskeli zenye mota. Wanaozitumia kwa kubebea bidhaa wakiweka vijisanduku kando kando. Bunge la Uholanzi limetunga sheria za mipangilio ya miji ambayo inatoa kipaumbele kwa matumizi ya baiskeli ili kupunguza idadi ya magari. Mataa ya trafiki yakizingatia wanaoendesha baiskeli na kuwapa haki zaidi ya watumizi wa magari.
When you approach a crossroads and you come from the right, also when you're a pedestrian or a cyclist, you have a priority.
Mirundiko ya baiskeli ikionekana kando ya majengo na mahali ambapo kuna vituo vya treni au basi. Maelfu ya baiskeli na pikipiki huegeshwa kwenye vituo hivyo na unaweza ukadhani ni mnada unaoendelea au uchuuzi wa baiskeli. Mfano, hapa ni katikati wa mji wa Den Haag. Kwenye egesho hili tunakutana na Michael na mkewe Brihi. Wakishapenyeza baiskeli zao kwenye sehemu maalum iliyotengewa kila baiskeli hapa, wanatufanya kushangaa vipi watazipata baiskeli zao watakaporejea kutoka waendako, ilhali kuna maelfu zilizoegeshwa hapa.
You have to remember well, but as you see, I put a flower on it, so I can, and it's purple, you see.
Flower on it. A red puppet on the back and on the front a pink puppet, so I can see from a distance, oh, there's my bike.
Michael na Brihi wana watoto wanne, lakini idadi ya baiskeli kwa familia hii.
So 6 bikes, and sometimes we've got 12 bicycles because they were on school here in Den Haag.
Ili kuzuia ajali zinazohusisha baiskeli, miundo ya barabara ni maalum. Barabara za baiskeli zinatofautiana na zile za wenye magari na za wanaotembea hata kwa rangi, na hivyo kuwahakikishia usalama waendeshaji baiskeli ambao wana uhuru mkubwa bila kubughudhiwa na wenye magari au wanaotembea.
For example, my grandma, she said, when I'm not
Able.
able to bike anymore, then I probably will die. And after a year, she couldn't bike, she died. And so she was 83.
Humu nchini, masharti mengi yamewekewa waendeshaji baiskeli na pikipiki ili kupunguza ajali, lakini masharti hayo hayasaidii sana. Watu 231 wakipoteza maisha yao mwaka huu kutokana na ajali zinazohusisha pikipiki na baiskeli. Uholanzi, waendeshaji baiskeli hawana lazima ya kuvaa helmet.
From 4 years old, they go by bike to a school with the whole family, or with the mother or with the father.
Cars are always too slow.
Si kwa sababu wanaoishi hapa ni maskini, lakini ndio chaguo la wengi. Haiba ya mtu haijalishi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Uholanzi.